You hear my voice. In the morning I lay my request before you and wait in expectation.
Hesabu haijumuiki, hesabu haziingiani.
Hesabu zingine haziingiani. He says, take heart
Anasema ya kwamba jipe moyo na umngojee Bwana,
and wait for the Lord. You are waiting in expectation.
ya kwamba unasubiri kwa matumaini, unasubiri kwamba Masihi atakapokuja
Waiting that when the Messiah comes, he will receive you into heaven
atakupokea kuingia mbinguni na kusema ya kwamba karibu
and say, welcome, my good and faithful servant.
mtumishi wangu mwema na ambaye ni mwaminifu, chukua ufalme ulioandaliwa kwa ajili yako kabla ya misingi ya ulimwengu.
Take the kingdom prepared for you before the foundation of the earth. Take the kingdom.
Chukua ufalme, chukua ufalme ulioandaliwa kwa ajili yako kabla ya misingi ya ulimwengu, atakupokea katika utukufu.
Take the kingdom prepared for you before the foundation of the earth. He will receive you in glory. I want to share on waiting for the Messiah.
Nataka kushiriki kuhusu kumsubiri Masia.
1 Thessalonians chapter 4.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4
I begin from verse number 11.
naanzia mstari wa 11,
It says the following.
inasema yafuatayo.
Make it your ambition to lead a quiet life, to mind your own business, and to work with your hands, just as we told you, so that your daily life may win the respect of outsiders, and so that you will not be dependent on anybody. Brothers and sisters, we do not want you to be ignorant about those who fall asleep, or to grieve like the rest of men who have no hope. We believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him. According to the Lord's own word, we tell you that we who are still alive, who are left till the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with a trumpet call of God. And the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Therefore, encourage each other with these words. Now, this portion of scripture I have read here
Kwa hivyo andiko hili ambalo nimesoma hapa
is a description of the events that take place
ni maelezo ya matukio ambayo yatatokea hadi wakati ambapo Masia atakuja,
until the Messiah comes, until we enter into glory,
hadi tuingie katika utukufu.
for the few people that enter into heaven.
Kwa wale wachache ambao wanaingia mbinguni,
Because heaven has been described a place of the minority.
kwa sababu mbingu imeelezwa kama mahali pa watu wachache.
And when we begin to wait on Jesus, like the church in Thessalonica,
Na wakati ambapo tunaanza kumsubiri Yesu, kama kanisa la Wathesalonike
they heard that Jesus had gone back into heaven,
walisikia kwamba Yesu alikuwa amerudi mbinguni
and they were waiting for him that he may come and take them.
na walikuwa wanamngojea ili kwamba aje na kuwachukua.
That same Jesus is the one we are also waiting for in this time,
Huyo huyo Yesu ndiye yule ambaye pia tunamngojea katika majira haya, katika kizazi hiki.
in this generation. In the book of Acts chapter 1,
Katika kitabu cha Matendo mlango wa kwanza
there is a clear description
kuna maelezo wazi kabisa
about the events that take place
kuhusiana na matukio ambayo yanatokea
before the Messiah leaves into heaven
kabla ya Masihi kuondoka kwenda mbinguni
until when he disappears into the clouds.
hadi wakati ambapo anapotea katika mawingu.
And the announcement by the two angels
Na tangazo na malaika wawili
who declare that officially waiting began.
ambao walitangaza kiasilia kwamba sasa kungoja kunaanza.
The two angels made a proclamation on that day that those who care to wait, they began to wait on that day.
Wale malaika wawili walifanya tangazo katika hiyo siku kwa wale ambao walikuja kungojea, walianza kungojea ile siku.
Acts chapter 1,
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza
right from verse 1. This is the writer. He says,
anasema,
this is Luke himself.
huyu ni Luka mwenyewe Ndio yule ambaye anaandika hapa.
Is the one writing here. Let me just read through to verse 11.
Wacha tusome mpaka mstari wa 11.
In my former book, Theophilus, I wrote about all that Jesus began to do and to teach until the day he was taken up to heaven, after giving instructions through the Holy Spirit to the apostles he had chosen. Verse 3. After his suffering, he showed himself to these men and gave many convincing proofs that he was alive. He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command: do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speak about. For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Ghost. So when they had met together, they asked him, Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel? He said to them, it is not for you to know the times or dates the Father has set by his own authority. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. After he said this, he was taken up before their very eyes, and a cloud hid him from their sight. They were looking intently up into the sky as he was going, when suddenly two men dressed in white stood beside them. Men of Galilee, they said, why do you stand here looking into the sky? This same Jesus who has been taken from you into heaven will come back in the same way you have seen him go into heaven. Then they returned to Jerusalem from the hill called the Mount of Olives, a Sabbath day's walk from the city. When they arrived, they went upstairs to the room where they were staying. Those present were Peter, John, James and Andrew, Philip and Thomas, Bartholomew and Matthew, James son of Alphaeus, and Simon the Zealot, and Judas son of James. They all joined together constantly in prayer, along with the women and Mary, the mother of Jesus, and with his brothers. They all joined together constantly in prayer. You now pick the first action points.
Sasa unachukua kile kipengee cha kwanza cha kukitendea kazi.
Those who began the waiting,
Wale ambao walianza huko kusubiri,
you want to understand their very nature of operation.
ni lazima uelewe vyema kabisa hali yao ya utendakazi.
As soon as they take the instruction,
Punde tu walipochukua maagizo, wanaingia katika nyumba,
they go into the house and they begin to pray and pray constantly.
wanaanza kuomba na kuomba kwa kuendelea.
They begin to pray and pray constantly.
Wanaanza kuomba na kuomba kwa kuendelea.
They pick the instructions.
Wanachukua maagizo,
They are waiting for the Holy Spirit to come,
wanamsubiri Roho Mtakatifu aje,
and they are praying constantly.
na wanaomba kwa kuendelea,
They are also together.
na pia wako pamoja.
You can see unity amongst them
Unaweza kuona umoja miongoni mwao wakati ambapo wanamngojea Masihi aje.
as they wait for the Messiah to come. If I go far backwards with you now,
Kama nikirudi nyuma pamoja nanyi sasa,
if I go back a bit with you,
kama naweza kurudi nyuma kidogo pamoja na nyinyi,
so that I trace the Messiah,
ili kwamba niweze kumtafuta Masia,
I trace the teacher,
ili kwamba niweze kumtafuta mwalimu,
I trace him
nimtafute.
in the book of Matthew
Katika kitabu cha Mathayo Nenda pamoja nami pale niweze kumtafuta.
Go with me there. I trace him. I have pulled out one critical factor for you already.
Nimeweza tayari kuondoa kipengee kimoja cha muhimu sana kwenu, ya kwamba maombi ya kudumu, maombi ya kuendelea, maombi ya kuendelea, kuendelea katika kuomba wale ambao wanamngojea yeye, na wako pamoja, wako pamoja wakiomba kwa kuendelea.
That constant prayer, constant prayer, constant prayer, continuous prayer. Those who are waiting for him. And they are together. They are together. Constant prayer. Matthew chapter number 28.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 28.
Go with me there.
Nenda pamoja nami pale, nenda pamoja nami pale.
Go with me there. Verse 11, he says,
Mstari wa 11 inasema,
while the women were on their way, some of the guards went into the city and reported to the chief priests everything that had happened. When the chief priests had met with the elders and devised a plan, they gave the soldiers a large sum of money, telling them, you are to say his disciples came during the night and stole him away while you were asleep. If this report gets to the governor, we will satisfy him and keep you out of trouble. So the soldiers took the money and did as they were instructed. And this story has been widely circulated among the Jews to this very day. Now, you see one of the events around about the time that the Messiah is taken up into heaven.
unaona mojawapo ya matukio wakati ambapo Bwana Yesu alipaa kwenda mbinguni,
And this is what you need to watch against as you are waiting for the Messiah to come.
na hiki ndicho kile ambacho unafaa kutazama na kuwa mwangalifu sana dhidi yake wakati ambapo unamngojea Masihi kuja.
You find two items there.
Unapata vipengee viwili pale, mojawapo
One of them is large sum of money.
ni pesa, idadi kubwa ya pesa, ingine ni uongo.
The other one are lies, uongo. Around the time when the Messiah departs and people begin to wait for him,
Kuzungukia wakati ambapo Masihi anaondoka na watu wanaanza kumsubiri,
you hear money changing hands.
unasikia pesa ikibadilisha mikono
And you hear a wide circulation of lies.
na unasikia kuenea kukuu kwa uongo,
Wide circulation of lies, porojo, lies.
kuenea kwa uongo, porojo.
You want to watch against those two.
Unataka kumakinika sana dhidi ya vitu hivyo viwili, kumakinika dhidi ya pesa kwa moja, kuikosa,
You watch against money. One, the lack of it. The lack of it.
kukosa pesa.
The lack of it is the reason those people received it.
Kukosa pesa ndio sababu watu hao walipokea.
So you want to watch against the lack of money
Kwa hivyo nataka kumakinika sana dhidi ya kukosa pesa
at this hour of urgent waiting, serious waiting.
katika wakati huu wa kusubiri kwa udharura, kusubiri kwa kumaanisha.
On the other side, you hear the disciples, they are in constant prayer.
Katika upande ule mwingine unasikia mitume, wanafunzi wako katika maombi ya kuendelea, lakini kule nje
But outside, there are matters of lack of money circulating with lies.
kunayo masuala ya kukosa pesa ikienea pamoja na uongo.
He says around the time we were waiting for the Messiah,
Anasema ukuzungukia wakati ambapo tunamsubiri Masia, tazama kwa umakinifu
watch out about the lack of money.
kuhusiana na kukosa pesa.
When money lacks, there are few things that go wrong.
Wakati ambapo kuna kukosekana kwa pesa, kuna vitu fulani ambavyo vinaharibika.
The house may be shut.
Nyumba inaweza kufungwa,
There may be no food on the table.
kunaweza kukosekana chakula mezani,
People may call you a liar
watu wanaweza kukuita muongo
or tapeli.
ama wanaweza kukuita mtapeli.
They say you are a swindler.
Wanasema kwamba wewe ni tapeli.
When the hour of waiting is now intensified,
Wakati ambapo saa ya kungojea sasa imeingia katika vilindi, kutakuwa na kukosekana kwa pesa.
there will be lack of money and people will be dishing out.
Watu watakuwa wanapeana pesa,
But on another side, there will be serious lack.
lakini upande ule mwingine kutakuwa na kukosa ambao ni kumaanisha kabisa.
He says, now watch out.
Anasema sasa iweni waangalifu.
Lies will also be circulating and circulating widely.
Uongo pia utakuwa unazunguka na kuenea kwa upana,
That means people will be now intensifying in matters of slander and gossip.
kumaanisha kwamba sasa watu watakuwa wanaingia katika vilindi sana masuala ya kusengenya, masengenyo na uongo.
That is why they can just hear HIV has been healed,
Hiyo ndo sababu Wanaweza tu kusikia kwamba ukimwi umeponywa na waigeuze na waweze kusukuma uongo, na unapata kwamba imeenea kote kote, imesambaa katika mitandao.
and they turn it around and they push a lie. And it is trending. He says, widely circulated among the people.
Anasema ya kwamba ilienea kwa upana miongoni mwa watu.
Lies.
Uongo.
Let us read the Bible.
Wacha tusome Biblia, kitabu cha Luka.
The book of Luke. Luke, go with me there.
Luka, nenda pamoja nami pale.
Waiting for the Messiah.
Kumngojea Masia, kumngojea Yesu.
Waiting for Jesus. What are you going to watch against?
Ni nini ambao unaenda kuangalia kwa makinifu sana dhidi yake?
Luke chapter 24.
Kitabu cha Luka mlango wa 24.
If you go with me there,
Ukienda pamoja nami pale itakuwa ya nguvu.
it will be powerful. Verse 36.
Mstari wa 37, wa 36 samahani.
Luke 24, verse 36.
Luka 24 mstari wa 36.
While they were still talking about this, Jesus himself stood among them and said to them, "Peace be with you. Peace be with you." Before he takes off,
Kabla aondoke kupaa kwenda mbinguni,
he leaves his peace.
anaacha amani yake.
During this time of waiting,
Katika wakati huu wa kusubiri,
you will need the peace of Jesus.
utahitaji amani ya Yesu.
You will need the peace of Jesus.
Utahitaji amani ya Yesu.
Why?
Kwa nini?
Because the time of waiting
Kwa sababu wakati wa kusubiri
will be characterized by trouble and disdain and discomfort.
itajumuishwa na changamoto na shida na kutostarehe.
Trouble and disdain and discomfort.
Kutakuwa na shida, kutakuwa na kukejeliwa na kutakuwa na kutostarehe.
And quite a bit of disappointments.
Na pia kutakuwa na kukatishwa tamaa.
That's why before Jesus leaves, he says, "Peace be with you."
Kwa sababu kabla Yesu kuondoka, anasema amani na iwe nanyi.
There will be times of mourning, loved ones leaving,
Kutakuwa na wakati wa kuomboleza, wapendwa wakiondoka
and families fighting for land.
na familia zikipigania ardhi.
He said, "Peace be with you."
Anasema amani na iwe nanyi.
Then you can watch a bit of your properties being taken away.
Alafu unaweza kutazama mali yako ikiondolewa,
And he says, "Peace be with you."
na anasema amani na iwe nanyi.
During this time of waiting,
Katika wakati huu wa kungojea,
Jesus prepared his disciples.
Yesu aliandaa wanafunzi wake.
Those who are wise understood later
Wale ambao wana hekima walielewa baadaye kwa nini alizungumza kwa namna hii.
why he spoke in this manner. Verse 50.
Mstari wa 50.
When he had led them out to the vicinity of Bethany, he lifted up his hands and blessed them. While he was blessing them, he left them and was taken up into heaven. Then they worshipped him and returned to Jerusalem with great joy, and they stayed continually at the temple praising God. Then they worshipped him and returned to Jerusalem with great joy, and they stayed continually at the temple praising God. You understand something very serious there.
Unaelewa jambo la kumaanisha sana pale
That as you wait for Jesus, worship is going to be key, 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 critical.
ya kwamba unapomsubiri Yesu, ibada inaenda kuwa ya kumaanisha muhimu kabisa,
Because there is so much disturbance around you,
kwa sababu kuna masumbuko mingi sana kukuzingira,
unless you plunge yourself into worship,
isipokuwa tu jiingize vilindini katika ibada,
you are going to be distracted.
basi umakinifu wako unaenda kupotea.
He stayed continually at the temple.
Walidumu katika hekalu,
They were longing to be in the presence of God,
walikuwa wanatamani kuwa katika uwepo wa Mungu,
fighting to be in the presence of God,
wakipigana kuwa katika uwepo wa Mungu, wakifanya kila jitihada kuwa katika uwepo wa Mungu.
doing everything to be in the presence of the Lord. During that time of waiting, they stayed continually at the temple,
Katika wakati wa kusubiri, walidumu kwa kuendelea katika hekalu,
praising Hashem, praising Yahweh.
wakimtukuza Mungu Hashemu, wakimtukuza Yahweh.
Because the moment we are waiting for Jesus,
Kwa sababu punde tunapomngojea Yesu, adui anajua
the enemy is aware he will bring Distraction and destruction.
Ataleta vitu ambavyo vinavuta umakinifu wetu kutoka kumngojea Yesu.
You must be found worshiping the King.
Kwa hivyo ni lazima upatikane ukimwabudu mfalme.
You must be found in his presence.
Lazima upatikane katika uwepo wake.
Continually staying at the temple,
Kwa kuendelea kukaa katika hekalu, hekalu la Yahweh, ukimngojea Yesu.
the temple of Yahweh, waiting for Jesus. Psalm 37,
Kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 7.
verse number 7. Waiting for the Messiah.
Kumngojea Masia, kumngojea Yesu.
Waiting for Jesus. Psalm 37, verse 7.
Zaburi 37 mstari wa 7.
Go with me there.
Nenda pamoja nami pale.
Be still before the Lord and wait patiently for him.
Tulia mbele za Bwana na umngojee kwa uvumilivu.
Be still before the Lord and wait patiently for him.
Tulia mbele za Bwana na umngojee kwa uvumilivu.
You are going to be still
Ya kwamba unahitaji kutulia
and also to be patient in this waiting.
na pia kuwa mvumilivu katika kungojea huku.
When Jesus spoke and said, be still,
Wakati ambapo Yesu alizungumza na kusema mtulieni, alikuwa anazungumza kwa sababu alikuwa anazungumzia dhoruba.
he was speaking to the storms. God cannot tell you to be still
Bwana hawezi kukuambia utulie
except that he is aware that during this time of waiting, there will be storms.
isipokuwa tu anafahamu ya kwamba katika nyakati hizi za kungojea kutakuwa na dhoruba kali.
There will be heavy storms.
Kutakuwa na dhoruba kali.
Therefore, he instructs you,
Kwa hivyo anakuagiza, anasema kwamba tulia
says, be still and wait.
na umngojee Bwana, umngojee Yahweh.
Wait for Yahweh. Do not fret when men succeed in their ways,
Usisumbuke watu wanapofanikiwa katika njia zao,
when they carry out their wicked schemes.
wanapotekeleza mipango yao ovu.
Say, do not.
Anasema kwamba
Do not fret.
usisumbuke, usibabaike.
Don't panic. When you hear they have used corruption and they have succeeded,
Ukisikia kwamba wametumia ufisadi na wamefanikiwa,
they are carrying out their wicked schemes.
wanaendelea na hila zao ovu,
Let that not distract you from waiting.
wacha hiyo isiondoe umakinifu wako katika kusubiri.
Don't allow yourself to be distracted.
Usiruhusu umakinifu wako uondolewe.
You see, they have used sexual sin to make some wealth.
Unaona wametumia usherati kupata pesa, kupata mali.
He said, don't worry about that.
Anasema kwamba usisumbuke kwa hayo.
Be still before the Lord
Tulia mbele za Bwana na ungoje, na uongoje kwa uvumilivu.
and wait, and wait patiently. This hour when we are waiting,
Wakati huu ambapo tunangojea, ni nini ambao unaenda kuangalia?
what are you going to observe? Psalm 33 and verse 20.
Zaburi 33 mstari wa 20.
Psalm 33 and verse 20.
Zaburi 33 mstari wa 20.
We wait in hope for the Lord.
Sisi tunamngojea Bwana kwa matumaini.
He is our help and our shield.
Yeye ni msaada wetu na ngao yetu.
We wait in hope for the Lord.
Tunangojea katika tumaini kwa Bwana, kwa ajili ya Bwana.
That hope is the hope of resurrection.
Hiyo tumaini ni tumaini la ufufuo.
I read in 1 Thessalonians chapter 4.
Nilisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4.
That is a hope of resurrection.
Hilo ni tumaini la ufufuo.
That is a hope when everything else has failed.
Hilo ni tumaini wakati ambapo kitu kingine chochote kimefeli.
That kind of hope, even when death has taken place.
Aina hiyo ya tumaini, hata wakati ambapo kifo kimetokea.
That means losing one.
Kifo inamaanisha kwamba umempoteza mtu, mtu ambaye unampenda na huwezi kuwaona tena katika maisha haya.
One that you love, and you don't see them in this life again. Then hope becomes critical. The hope of resurrection.
Alafu tumaini inakuwa ya muhimu, tumaini la ufufuo.
Losing a job, which was the source of income.
Kupoteza kazi ambayo ndio ilikuwa chanzo cha utwalizi,
Then the hope of resurrection
basi tumaini la ufufuo wakati ambapo tunangojea.
as we wait. Psalm 119,
Zaburi 119,
Psalm 119,
Zaburi 119
verse 116.
mstari wa 116.
Psalm 119 verse 116.
Zaburi 119 116.
He says, sustain me according to your promise, and I will live.
Anasema,
Do not let my hopes be dashed.
nihifadhi sawasawa na ahadi yako, nami nitaishi. Usiache matumaini yangu yakavunjwa.
Sustain me according to your promise, and do not let my hopes be dashed.
Nihifadhi sawasawa na ahadi yako, na usiache matumaini yangu yakavunjwa.
The time of waiting for Jesus
Wakati wa kumngojea Yesu
is a time of serious prayer.
ni wakati wa maombi kali kabisa, kumaanisha aina hii ya maombi, ukimwambia Bwana
This kind of prayer. Telling the Lord that the hope you have about the resurrection of Jesus,
ya kwamba tumaini ulonalo kuhusiana na ufufuo wa Yesu, wacha akahifadhi hilo tumaini.
let him preserve that hope. Psalm 27,
Zaburi 27
verse 13.
mstari wa 13.
What must you do as you wait for Jesus?
Ni nini ambao lazima ufanye wakati ambapo unamngojea Yesu?
Move there quickly, beloved of God.
Nenda pale kwa haraka sana, wapendwa wa Bwana.
Verse 13, he says,
Mstari wa 13 anasema,
I am still confident of this. I will see the goodness of the Lord in the land of the living.
na
Wait for the Lord.
mngojee Bwana,
Be strong and take heart and wait for the Lord.
nami bado ninatumaini hili, nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mngojee Bwana, uwe hodari na mwenye moyo mkuu, nawe umngojee Bwana.
Said, I am still confident of this.
Ya kwamba bado ninatumaini ya hili,
I will see the goodness of the Lord
nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
in the land of the living. If you hear that person very keenly,
Ukimsikia huyo mtu kwa umakinifu kabisa, anasema ya kwamba sasa hivi ulimwenguni
he is saying that right now on earth, he is lacking good things.
inakosa vitu vyema, anakosa vitu vizuri.
Anakosa vitu vizuri. He's now saying, however, in the land of the living,
Sasa anasema ya kwamba lakini katika nchi ya walio hai,
those are not who are in the lake of fire.
au si watu walio katika ziwa la moto, katika ufalme wa Mungu
In the kingdom of God, he will see the goodness of Yahweh.
ataona wema wa Yahweh.
Then he says, take heart,
Na kisha anasema ya kwamba ujipe moyo, jipe moyo, kuwa ujasiri na nguvu.
take heart, be strong. God cannot speak to you to take heart,
Bwana hawezi kukuambia kwamba ujipe moyo
except that he sees that while you are waiting now, you are being buffeted from all sides.
isipokuwa tu aone ya kwamba wakati ambapo unangojea sasa, au unagongwa kutoka pande zote,
There are trouble from this side and the other.
kunazo shida, changamoto kutoka upande huu na upande ule mwingine.
Some things are not adding up. Some things are not adding up.
Sawa, kuna vitu ambavyo hesabu haijumuiki, hesabu haziingiani.
Hesabu zingine haziingiani. He says, take heart
Anasema ya kwamba jipe moyo na umngojee Bwana.
and wait for the Lord. Said, I'm still confident of this.
Anasema kwamba ningali natumaini kuhusiana na hili, nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Psalm 38 verse 15.
Zaburi 38 mstari wa 15.
I'm pushing you through the scriptures.
Ninawapitisha katika maandiko.
I want you to be very well prepared.
Nataka mjiandae vyema kabisa.
I want your waiting to be quality waiting.
Nataka kusubiri kwenye uwe ile kusubiri ambayo iko na dhamana kubwa, aina ya kungojea
The kind of waiting that even when the storms come,
ambapo hata wakati ambapo dhoruba zinakuja basi hauyumbi yumbi.
you are not destabilized. 38, the book of Psalm, verse 15.
Zaburi 38 mstari wa 15
I wait for you, O Lord.
anasema, Bwana, ninakungojea wewe.
You will answer,
Bwana Mungu wangu utajibu.
O Lord my God.
Utajibu, Bwana Mungu wangu.
I wait for you, O Lord.
Ninakungojea wewe, Bwana.
You will answer. You will answer.
Utajibu. Utajibu.
You will answer.
Utajibu.
Oh Lord, you will answer.
Bwana, utajibu.
I wait for you, O Lord.
Ninakungojea Bwana, utajibu.
You will answer.
Jehovah, the God of Israel.
Yehova Mungu wa Israeli.
Those are the kind of waiting after they saw him go.
Hiyo ndio aina ya kungojea baada ya kumwona akiondoka,
And the angels, two angels dressed in white,
na malaika wawili waliovalia mavazi meupe
told them,
wakawaambia ya kwamba biashara yenu sasa, shughuli yenu sasa itakuwa kumngojea Yesu.
your business now, shughuli zenu sasa, will be to wait for Jesus. Psalm chapter 5 and verse 3.
Zaburi mlango wa 5 mstari wa 3.
Psalm chapter 5 verse 3.
Zaburi mlango wa 5 mstari wa 3.
The quality of waiting.
Ile aina ya kungojea, ubora wa kungojea.
Verse 3 says the following.
Mstari wa 3 anasema
In the morning, O Lord, you hear my voice. In the morning I lay my request before you and wait in expectation.
ya kwamba asubuhi unasikia sauti yangu, e Bwana, asubuhi naleta haja zangu mbele zako na kusubiri kwa matumaini.
You are waiting in expectation.
Ya kwamba unasubiri kwa matumaini, unasubiri kwamba Masihi atakapokuja
Waiting that when the Messiah comes, he will receive you into heaven
atakupokea kuingia mbinguni na kusema ya kwamba karibu
and say, welcome, my good and faithful servant.
mtumishi wangu mwema na ambaye ni mwaminifu, chukua ufalme ulioandaliwa kwa ajili yako kabla ya misingi ya ulimwengu.
Take the kingdom prepared for you before the foundation of the earth. Take the kingdom.
Chukua ufalme, chukua ufalme ulioandaliwa kwa ajili yako kabla ya misingi ya ulimwengu.
Take the kingdom prepared for you before the foundation of the earth. He will receive you in glory.
Atakupokea katika utukufu.
You are waiting expectantly,
Unangojea kwa matumaini,
waiting for Jesus.
kumngojea Yesu.
Psalm 130 verse 6.
Zaburi 130 mstari wa 6.
And I see almost 800 people are following us online.
Na naona yapata zaidi ya watu 800 wanatufuata kutoka mtandaoni.
Kama wameitana. Wameitana. Inaonekana wameitana. Psalm 130 verse 5 and 6.
Zaburi 130 mstari wa 5 hadi 6.
I wait for the Lord. My soul waits. And in his word I put my hope.
Namngojea Bwana, nafsi yangu inangojea, katika neno lake naweka tumaini langu.
In his word I put my hope.
Katika neno lake naweka tumaini langu.
My soul waits for the Lord.
Nafsi yangu inamngojea Bwana.
My soul waits for the Lord.
Nafsi yangu inamngojea Bwana
More than watchmen wait for the morning.
kuliko walinzi waingojeavyo asubuhi, kuliko walinzi waingojeavyo asubuhi.
More than watchmen wait for the morning. My soul waits for the Lord.
Nafsi yangu inamngojea Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, kuliko walinzi wangojavyo asubuhi.
More than watchmen wait for the morning. More than watchmen wait for the morning. My soul waits for the Lord.
Moyo wangu unamngojea Bwana.
The longing for the Messiah to come.
Kule kumtamani sana Masihi akuje na kungoja.
And they're waiting. Verse 7 he says, O Israel, put your hope in the Lord.
Mstari wa 7 anasema, Ee Israeli, tumaini Bwana,
For with the Lord is unfailing love,
maana kwa Bwana kuna upendo usiokoma,
and with him is full redemption.
na kwake kuna ukombozi kamili,
With him is full redemption.
na kwake kuna ukombozi kamili.
He removes you from sin total, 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 total.
Anakuondoa kutoka kwa dhambi kikamilifu, ukombozi kamili.
Full redemption. He removes you from sin total, total, total.
Anakuondoa kwa dhambi kabisa kabisa, ukombozi kamili.
Full redemption. Even if you are transgender, he has capacity to give you full redemption.
Hata kama wewe ni transgender, ako na uwezo wa kukupa ukombozi kamili.
He removes you from there total, total, total.
Anakuondoa kutoka pale kabisa, anakuondoa kutoka kwa dhambi kabisa kabisa kabisa.
He removes you from sin. Total, total, total. Put your hope in him.
Weka tumaini yako kwake, weka tumaini yako kwake.
Weka tumaini yako kwake. Even if you are in pornography, he will remove you from there, full redemption.
Hata kama uko katika pornografia, atakuondoa pale, ukombozi kamili.
Psalm 139 and verse 16.
Zaburi 139 mstari wa 16.
I glorify the King.
Namtukuza mfalme,
I honor him who sits on the throne.
na mheshimu yeye aliyeketi enzini,
I extol him who rides on the swift clouds.
na mkweza yeye aendaye kwa wingu kwa haraka.
He is worthy.
Anastahili, anastahili, tutamngojea yeye.
He is worthy. We will wait for him. Verse 16, he says,
Mstari wa 16 anasema,
your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be.
macho yako yaliniona kabla mwili wangu haujakamilika. Siku zangu zote ulizonipangia ziliandikwa katika kitabu chako kabla haijakuwepo hata moja.
He knows me very well.
Ananijua vyema kabisa, anakufahamu vyema kabisa.
He knows you very well. If you are waiting, he is aware.
Kama unamngojea anafahamu.
If you have not been waiting, he is aware.
Kama hujakuwa ukingojea basi anafahamu.
You have a chance to begin waiting for Jesus today.
Uko na nafasi ya kuanza kumngojea Yesu leo hii.
23 says, search me, O Lord.
23 anasema,
Search me, O Lord.
E Mungu nichunguze, E Mungu nichunguze, E Mungu nichunguze, na ujue moyo wangu, nijaribu na ujue mawazo yangu.
Search me, O God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. Search me, O God, and know my heart.
Nichunguze E Mungu, na ujue moyo wangu, nijaribu na ujue mawazo yangu,
Test me and know my anxious thoughts. See if there is any offensive way in me,
uone kama kuna njia iletayo machukizo ndani yangu, na uniongoze katika njia ya milele.
and lead me in the way everlasting. What a prayer, what a prayer.
Ni ombi la namna gani?
Ombi kali kiasi gani?
Ni ombi kali kiasi gani?
Telling God, you saw my unformed body inside the womb before they did the ultrasound,
Akimwambia Bwana ya kwamba uliona mwili wangu kabla hujajengwa katika tumbo la mama yangu, kabla ya kufanya ile ultrasound na kujua kama kila kitu kiko sawa, tayari ulikwisha iona.
and to know whether everything is okay. Already you saw it. Then now, Lord, search me.
Alafu sasa Bwana, nichunguze,
See if there is any offensive way in me.
ona kama kuna njia ya machukizo ndani yangu, kwa sababu nimesikia ya kwamba kuna ukombozi kamili, kuna ukombozi kamili, ukombozi kamili
Because I have heard that there is total redemption. Total redemption. Total redemption is taking place today.
inafanyika leo hii.
What must you do now? What must you do?
Basi ni nini ambacho unapaswa kuifanya sasa?
What is your reaction
Ni nini ile kazi ambayo unapaswa kufanya sasa
to all this?
kwa haya yote?
What is your reaction?
Ni nini ambalo ni jibu lako?
The book of James chapter 5.
Kitabu cha Yakobo mlango wa 5.
What are you going to do?
Ni nini ambacho unaenda kufanya?
James chapter 5.
Yakobo mlango wa 5.
Waiting for Jesus.
Kumngojea Yesu, kumngojea Masia.
Waiting for the Messiah. And you found out that you have not been waiting for him.
Na umegundua ya kwamba kama hujakuwa ukimngojea, kwa sababu kama uko katika dhambi,
Because if you are in sin, then I confirm to you that you have not been waiting for Jesus.
basi ninakuhakikishia ya kwamba haujakuwa ukimngojea Yesu.
What are you supposed to do to begin waiting for Jesus?
Ni nini basi ambacho unapaswa kutenda kwanza kumngojea Yesu?
James chapter 5 and verse 16.
Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16.
Go with me there.
Enda pamoja nami pale.
He says, therefore confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. Therefore confess your sins to each other. So there is need for you to confess your sins.
Kwa hivyo kuna hitaji kwenu nyinyi kuziungama dhambi zenu.
What are you going to do to begin waiting for Jesus?
Ni nini ambao unaenda kufanya kwanza kumngojea Yesu?
You're going to have to confess your sins.
Itakulazimu kuzikiri na kuungama dhambi zako.
1 John chapter 1 verse 9.
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9.
Engineer, you are doing very well. I didn't know that engineers are also powerful. That is civil engineering or which engineering?
Mechanical, please.
Mechanical, huh?
Mechanical.
Mechanical engineering. That was University of Nairobi or Technical University?
University of Nairobi.
Okay, very well. 1 John chapter 1 and verse 9.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 4.
He says the following.
Anasema yafuatayo.
If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. So you are going to need to confess your sins so that you may begin to wait. You may receive full redemption.
Kwa hivyo unaenda kuishi kuziungama dhambi zako ili kwamba uanze kusubiri na ili kwamba uweze kupokea ukombozi kamili.
Proverbs 28.
Mithali 28.
Proverbs 28.
Kitabu cha Mithali mlango wa 28.
28.
28.
Waiting for Jesus.
Kumngojea Yesu.
You begin to wait for Jesus today
Unaanza kumngojea Yesu leo hii kwa sababu yeye ni mtakatifu.
because he is holy. And how can you wait for him if you're not holy?
Na unawezaje kumngojea ikiwa hauko mtakatifu?
It will be a total waste of time.
Itakuwa kupoteza muda.
Verse 13, he says,
Mstari wa 13 anasema,
he who conceals his sins or her sins does not prosper.
yeye afichaye dhambi zake wa kike ama wa kiume hatafanikiwa,
But whoever confesses and renounces them finds mercy. Whoever confesses and renounces those sins finds mercy.
bali yeyote aziungamaye na kuziacha hupata rehema.
Proverbs 28 verse 13.
Mithali 28 mstari wa 13.
Whoever confesses them,
Yeyote aziungamaye,
whoever confesses those sins and renounces them, he finds mercy.
yeyote aziungamaye hizo dhambi na kuziacha anapokea rehema, anapata msamaha, anapata kusamehewa.
He finds forgiveness. He finds remission. Psalm 32.
Zaburi 33,
Psalm 32.
Zaburi 32
Very serious.
ya kumaanisha kabisa.
Today you are going to have a chance to confess your sins,
Leo hii mtapata nafasi ya kuungama dhambi zenu,
because then you begin to wait for Jesus.
kwa sababu hivyo mtaanza kumsubiri Yesu.
Verse number 5, it says,
Mstari wa 5 anasema,
then I acknowledged my sin to you and did not cover up my iniquity. I said, I will confess my transgressions to the Lord, and you forgave the guilt of my sin.
kisha nilikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha uovu wangu.
Ndio.
Nilisema nitaungama makosa yangu kwa Bwana, ndipo uliponisamehe hatia ya dhambi yangu.
Verse 3 says, when I kept silent, my bones wasted away through the groaning all day long.
Mstari wa 3 anasema, niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kulia kwa maumivu makali mchana kutwa.
If you don't confess your sins,
Kama utaziungama dhambi zako,
you can be sure and torment and agony will continue.
basi utakuwa na uhakika kwamba maumivu na kuugua itaendelea.
Leviticus chapter 5
Kitabu cha Walawi mlango wa 5 na mstari wa 5.
and verse number 5. Leviticus chapter 5 and verse 5.
Mambo ya Walawi mlango wa 5 mstari wa 5.
What does the Bible say?
Ni nini ambacho Biblia inasema?
It says the following.
Anasema yafuatayo:
When anyone is guilty in any of these ways,
wakati mtu yoyote atakapokuwa na hatia katika mambo mojawapo ya haya.
Leviticus 5 verse 5.
Kitabu cha Walawi mlango wa 5 mstari wa 5.
When anyone, not if, because people are all sinners. The Bible says, for all have sinned and have fallen short of the glory of God.
Biblia inasema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
He says, when anyone is guilty in any of these ways,
Anasema wakati mtu yoyote atakapokuwa na hatia katika mojawapo ya haya,
he must confess in what way he has sinned.
lazima akiri ni kwa njia gani ametenda dhambi.
He must confess.
Lazima akiri.
He did not say he may.
Hakusema kwamba anaweza,
He said he must confess
alisema lazima akiri katika njia gani ametenda dhambi,
in what way he has sinned. And then he can be forgiven.
alafu anaweza kusamehewa.
And once you have confessed, then you begin to walk holy.
Na ukiisha kukiri, basi unaanza kutembea kwa utakatifu.
But for now, I realize that you have not been waiting for Jesus.
Lakini kwa sasa niligundua kwamba hujakuwa ukimsubiri Yesu.
That's why I'm putting you through this route.
Ndio sababu nakuelekeza katika njia hii,
Because I want to be sure that you are forgiven
kwa sababu nataka kuwa na uhakika kwamba umesamehewa
and you are prepared to receive the mercies of God.
na umejiandaa kupokea rehema za Mungu.
Acts chapter 3 and verse 19.
Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 19.
Acts chapter 3 and verse 19.
Matendo mlango wa 3 mstari wa 19.
What does the Bible say?
Ni nini ambayo Biblia inasema?
Repent then
Ya kwamba tubuni basi
and turn to God, so that your sins may be wiped out.
mkamgeukie Mungu ili dhambi zenu zipate kufutwa.
Repent then and turn to God, so that your sins may be wiped out.
Tubuni basi mkamgeukie Mungu ili dhambi zenu zifutwe.
Repenting and turning to God, so that your sins may be wiped out.
Kutubu na kumgeukia Mungu ili kwamba dhambi zako ziweze kufutwa, kuondolewa,
That times of refreshing may come from the Lord,
ili nyakati za kuburudishwa zije toka kwa Bwana,
and that he may send the Christ,
na ili kwamba apate kumtuma Kristo,
and that he may send the Christ who has been appointed for you,
na ili kwamba apate kumtuma Kristo ambaye ameteuliwa kwa ajili yenu, yaani Yesu.
even Jesus. He must remain in heaven until the time comes for God to restore everything.
Ilimpasa abaki mbinguni hadi wakati wa kufanywa upya kila kitu.
He must remain in heaven
Lazima abaki mbinguni
until the time comes for God to restore everything as he promised long ago through his holy prophets.
hadi wakati ufike wa Bwana kufanya upya kila kitu kama alivyoahidi zamani kupitia kwa vinywa vya manabii wake watakatifu.
He's remaining in heaven, waiting for your repentance.
Anabaki mbinguni akingojea toba yako, anakungojea wewe uweze kumgeukia Mungu.
He's waiting for you to turn to God. Repentance is not a joke.
Toba sio mchezo,
I better prepare you.
ni heri niwaandae, kwa sababu ukiisha tubu na kugeuka kutoka kwa dhambi, unasikia kwamba Yesu lazima abaki mbinguni hadi wakati fulani.
Because once you repent and turn away from sin, you hear that Jesus must remain in heaven until a certain time.
Ndivyo
The Christ we are waiting for.
yule Kristo ambaye tunamngojea
Until the time comes for God
hadi wakati ambapo Bwana
to restore everything.
atafanya upya kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya!
God wants to restore everything
Bwana anataka kufanya kila kitu upya
until he's sure about your entry into heaven.
hadi yako na awe na uhakika kuhusiana na kuingia kwako mbinguni, kama uko tayari kutubu.
If you are ready to repent. Repentance is not a joke.
Toba sio mzaha, hapana, kwa sababu ukiisha tubu basi hautarudi kwa dhambi.
Hapana. Because once you repent, then you don't go back to sin. Sometimes you may have to lose.
Wakati mwingine ni lazima hata nawe ukose, upoteze, samahani.
Upoteze. Sometimes you may have to lose.
Wakati mwingine pia hata nawe lazima upoteze.
Last week I got a phone call.
Juma lililopita nilipata
I got a phone call.
simu.
No, a message actually. A message.
Ilikuwa ujumbe.
Because I was very busy. No, phone call came fast.
Simu ilikuja kwanza.
Then they were telling me that no,
Walikuwa wananiambia kwamba hapana,
they have checked that land. The surveyor has come.
ya kwamba yule ambaye anaangalia ameangalia hiyo ardhi, ameangalia hiyo ardhi, yule surveyor,
And he checked that land. He found out that the boundary, because that land has trees.
na akapata kwamba ile mipaka, kwa sababu hiyo ardhi ina miti.
Mama Bishop planted trees in that land, in the village.
Mama askofu alipanda miti katika hiyo shamba, kwa hivyo kuna miti kubwa.
So it has big trees. He said, no, the surveyor found out
Akasema hapana. Yule surveyor alipata ya kwamba
that your land is, this guy here, part of this land which you think is yours is his.
ardhi yenu huyu mtu hapa, sehemu ya hii ardhi ambayo mnafikiria ni yenu ni yake.
Then I said, so what do they want?
Alafu nikasema, kwa hivyo wanataka nini?
They want to take that land. I said, but you let them take.
Wanataka kuchukua hiyo ardhi. Nikamwambia wacha wachukue, kama ni yao wacha wachukue.
If it is theirs, let them take. Then I got a text that that neighbor has said
Alafu nikapata ujumbe mfupi ya kwamba huyo jirani amesema
that he's taking the land plus the trees,
ya kwamba anachukua hiyo ardhi pamoja na miti,
big trees.
pamoja na ile miti mikubwa.
And I think there are 20 or so big trees, 20 or so.
Nafikiria ni yapata 20 au zaidi miti mikubwa.
He says, if we cut the trees, he goes to court.
Akasema kwamba tukikata zile miti anaenda kortini.
I sent a text to my brother.
Nikatuma ujumbe mfupi kwa ndugu yangu,
I told them, send a message to them.
nikamwambia kwamba watumieni ujumbe,
Tell them the Bible is very clear.
waambie kwamba Biblia iko wazi kabisa.
The Bible says, even if you caught a thief,
Biblia inasema ya kwamba hata ukimkuta mwizi, ukimshika mwizi
he has taken your shirt,
amechukua shati lako,
you must restrain him
ni lazima umkomeshe, Zuie na umwambie hapana.
and tell him, no, This shirt, there is normally a trouser I put it on with.
Hili shati huwa kuna suruali ndefu ambao wanaivaa nayo.
Let me bring that trouser
Wacha nilete hiyo suruali ndefu na kukupa pamoja na shati, na wewe uende kwa amani.
and give you, and you go in peace. That is now the Bible.
Sasa hiyo ni Biblia.
So I told them, those 20 trees,
Kwa hivyo nikawaambia ya kwamba hiyo miti 20 achukue pia, ni jirani yangu.
achukue pia, is my neighbor. And the Bible says, love your neighbor as you love yourself.
Na Biblia inasema mpende jirani yako jinsi unavyojipenda mwenyewe.
This is the first commandment. This is the greatest commandment.
Hii ndio amri ya kwanza na ndio amri kubwa zaidi.
Because now, he's looking at what?
Kwa sababu sasa anatazama, anaangalia pesa.
He says 20 big trees, even if each one is 10,000,
Anasema kwamba miti kubwa 20, hata kama kila moja ni shilingi 10,000, basi ni nzuri.
is good. Why don't I make him happy also?
Kwa nini nimfanye, kwa nini basi nisimfanye hata nawe awe na furaha?
So yesterday I brought him joy.
Kwa hivyo jana nilimletea furaha.
I brought him joy.
Nilimletea furaha.
I told him miti zote na shamba pia ni yake.
Nilimwambia miti yote na shamba pia ni yake.
My brother sent me a text. He said,
Ndugu yangu akanitumia ujumbe wa arafa akasema, wow.
wow. Because they told Jesus, waliambia Yesu, these are hard teachings.
Kwa sababu walimwambia Yesu ya kwamba haya ni mafundisho magumu, nani anaweza kuyamudu?
Who can manage them? If you say that you have repented,
Ukisema kwamba umetubu,
there are going to be demands for the fruit of repentance.
basi kutakuwa na madai kwa ajili ya matunda ya toba.
Otherwise, 20 trees.
La sivyo, miti 20, unajua kutakuwa na ile kesi ya mahakamani.
No, there will be a court case. It can even go to the high court.
Wanaweza kwenda hata katika mahakama ya juu.
And who is facilitating that process?
Na ni nani ambaye anashirikisha mkataba huo?
He is a brother in Christ.
Ni ndugu katika Kristo.
Him he cannot lose.
Yeye hawezi kukosa, kupoteza.
No, hawezi kupoteza.
Hawezi kupoteza.
Hapana. He cannot lose.
Hawezi kupoteza.
He must always gain.
Lazima kila mara apate faida.
And if you ask him, are you born again?
Na wakimuuliza, je, umeokoka?
Says, yes, I'm going to heaven vertically.
Nasema ndio. Naenda mbinguni moja kwa moja.
If you are going to repent,
Kama unaenda kutubu,
there will be days when you lose.
basi kuna siku ambazo utapoteza.
You will not always gain.
Sio kila mara utafaidika.
The only gain I can guarantee you
Ile tu faida ambayo naweza kukuhakikishia
is entry into the kingdom of God.
ni kuingia katika ufalme wa Mungu.
Daniel chapter 9, I'm going towards finishing. Daniel chapter 9 and verse 5.
Danieli mlango wa 9, nikielekea kukamilisha mstari wa 5.
Daniel chapter 9,
Danieli mlango wa 9
verse 5.
mstari wa 5.
I thought by now those who are repenting would have come here. But that's very shocking.
Kwa nafikiri kwamba kufikia sasa wale ambao wanataka kutubu wangekuwa wamefika hapa.
Daniel chapter 9,
Danieli mlango wa 9
verse 5.
mstari wa 5.
If you will repent
Ikiwa utatubu na kwa kweli
and genuinely and begin to wait for Jesus,
na kuanza kumngojea Yesu, basi ni lazima utapoteza kwa nyakati nyingine,
you're going to have to lose sometimes. Unless you're not ready for it.
isipokuwa tu uko tayari kwa ajili yake. Ndivyo
A man will just come and take your wife.
mtu atakuja tu na kumchukua mke wako.
Like one of my sons.
Kama mojawapo ya wana wangu,
He educated, I think it's in somewhere, uko chini.
nafikiri yuko huko chini mahali, alimsomesha mke wake
He educated his wife. He even took a loan
hadi akachukua mkopo
and took her back to university.
na kumrejesha katika chuo kikuu.
The lady studied.
Yule binti akasoma, yeye anang'ang'ana na biashara hadi akapata shahada,
He is struggling in the business until she got a degree. Then she left and told him, back in our toto work.
alafu akaondoka na akamwambia baki na watoto wako, na hao ni wanawake.
And those are her children. She left those children.
Akawaacha hao watoto.
In fact, she ensured that that man, the new man, has sent a text to this my son
Hata hivyo akahakikisha kwamba ule mtu mpya ametuma ujumbe wa arafa kwa huyu mwanangu na kumwambia
and told him, I have taken your wife forever now.
ya kwamba nimemchukua mke wako milele, sasa utafanya nini?
What will you do? So he called me.
Kwa hivyo akanipigia simu na nikamwambia
I told him, after repentance, after you are fully redeemed,
baada ya toba, baada umekwisha kukombolewa kikamilifu, basi wakati mwingine unaenda kupoteza,
sometimes you are going to lose. You are going to lose sometimes.
unaenda kupoteza wakati mwingine, wakati ambapo tunamngojea Yesu.
As we wait for Jesus. He asked me, what can I do to this man?
Aliniuliza naweza kumfanyia nini mtu huyu?
I told him, the Bible is so firm.
Nikamwambia kwamba Biblia iko thabiti kabisa.
The Bible says, if you do not forgive those who sin against you, your heavenly Father will not forgive you.
Biblia inasema ya kwamba ikiwa utasamehe wale wanaokutenda dhambi, basi Baba yako wa mbinguni hata kusamehe. Hey.
I told him, therefore, you must forgive your wife
Nikamwambia kwa hivyo lazima umsamehe mke wako na lazima umsamehe mtu huyo pia.
and forgive that man also. He said, Bishop, are you aware that the business collapsed because of the loan?
Akaniambia, askofu, je, unajua kwamba biashara ilianguka kwa sababu ya mkopo?
I said, I'm not aware.
Nikamwambia sijui, huenda ilianguka,
It may have collapsed, but we have better possessions in heaven.
lakini tuko na milki bora zaidi mbinguni.
Oh Lord, the great and awesome God.
Bwana, wewe Mungu mkuu na wa kupendeza, wa kutisha.
Niko mstari wa nne, niko mstari wa nne.
Mstari wa 4, Danieli mlango wa 9 mstari wa 4.
Danieli 9, I mean verse 4. Oh Lord, the great and awesome God, who keeps his covenant of love
Bwana Mungu mkuu na unayetisha, unayeshika agano lako la upendo na wote wanaompenda na kutii maagizo yake.
with all who love him and obey his commands. We have sinned.
Tumetenda dhambi
We have done wrong.
na kufanya mabaya,
We have been wicked and have rebelled.
tumekuwa waovu na tumeasi,
We have turned away from your commands and laws.
tumegeuka mbali na maagizo yako na sheria zako.
We have not listened to your servants, the prophets, who spoke in your name to our kings, our princes, and our fathers, and to all the people of the land. Lord, you are righteous. Lord, you are righteous.
Bwana, wewe ni mwenye haki,
But this day we are covered with shame.
lakini siku hii tumefunikwa na aibu
The men of Judah and the people of Jerusalem and all Israel, both near and far, in all the counties where you have scattered us because of our unfaithfulness to you, because of our unfaithfulness to you,
kwa sababu ya kutokuwa waaminifu kwako,
because of our unfaithfulness to you.
kwa sababu ya kukosa uaminifu kwako.
You have been faithful to us, but we have been unfaithful to you, Jehovah.
Umekuwa mwaminifu kwetu, bali sisi tumekosa uaminifu kwako Yehova.
We have not loved you enough.
Hatujakupenda vya kutosha.
We have continued in masturbation.
Tumeendelea katika kupiga punyeto, tumeendelea katika usagaji, tumeendelea katika kuavya mimba, tumeendelea katika mauaji.
We have continued in lesbianism. We have continued in abortions. We have continued in murders. Because of our unfaithfulness to you.
Kwa sababu ya kukosa uaminifu kwako, hatujakuwa waaminifu kwako.
We have not been faithful to you. You gave us free oxygen to breathe.
Ulitupa hewa safi tuweze kupumua pumzi bure.
That is your faithfulness to us.
Hiyo ndio uaminifu wako kwetu, lakini tumekosa uaminifu kwako.
But we have been unfaithful to you. Oh Lord, we and our kings, our princes, our fathers are covered with shame because we have sinned against you.
Bwana, sisi pamoja na wafalme wetu,
Because we have sinned against you.
kwa sababu tumefanya dhambi dhidi yako, tumetenda dhambi dhidi yako Yehova,
We have sinned against you, Jehovah. We have sinned against you, Lord.
tumetenda dhambi dhidi yako Bwana.
He said, oh Lord, the Lord our God is merciful and forgiving.
Sema Bwana, Bwana Mungu wetu ni wa rehema na kuwasamehe,
Even though we have rebelled against him,
hata kama tumemwasi,
we have not obeyed the Lord our God
hata kama hatujamtii Bwana Mungu wetu,
or kept the laws he gave us through his servants, the prophets.
ama kutii sheria ambazo alitupa kupitia watumishi wake manabii.
All Israel have transgressed.
Israeli yote imetenda dhambi,
All Israel has transgressed your law
Israeli yote imetenda, imekosea sheria yako na kugeuka mbali,
and turned away, refusing to obey you.
nao wamekataa kukutii.
We have refused to obey you.
Tumekataa kukutii, tumekataa kumtii Mungu, tumetenda dhambi dhidi ya Mungu.
We have refused to obey God. We have sinned against God. Therefore, the curses and sworn judgments written in the law of Moses, the servant of God, have been Poured on us because we have sinned against you.
Kwa hiyo laana na viapo vya hukumu vilivyoandikwa katika sheria ya Mose mtumishi wa Mungu vimemiminwa juu yetu kwa sababu tumetenda dhambi dhidi yako.
Curses and sworn judgments have been poured on us.
Laana na viapo vya hukumu vimemiminwa juu yetu.
Curses and sworn judgments have been poured out on us because of our sins, our unfaithfulness, our wickedness.
Laana na viapo vya hukumu vimemiminwa juu yetu kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya kukosa uaminifu wetu, kwa sababu ya uovu wetu.
Who will help us?
Nani atakayetusaidia?
Who will help us?
Nani atatusaidia?
He said, you have fulfilled the word spoken against us and against our rulers by bringing upon us great disaster.
Anasema kwamba umetimiza maneno uliyosema dhidi yetu na dhidi ya watawala wetu kwa kuleta maafa makubwa juu yetu.
Fulfilling the word spoken against us because of our wickedness.
Akitimiza maneno yaliyosemwa dhidi yetu kwa sababu ya uovu wetu.
Who will help us from this body that perishes?
Nani atatusaidia kutokana na huu mwili ambao ni wa kufa?